Mtazamaji wa Deopa TV, kama bado haujasubscribe basi usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoletwa kwako na Deopa Media.
Habari mpenzi mtazamaji wa Deopa TV na karibu katika udukuzi wa magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka ni 2024. Siku nzuri kabisa ya Alhamisi, na nikukumbushe basi kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Jina langu ni Doda Timushi na karibu. Na moja kwa moja tayari nalo gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa hii leo inasema Rais Samia apangua tena. Safari hii awarudisha Kabudi Lukuvi kwenye uwaziri, Mhagama waziri wa afya, Balozi Chana maliasili na utalii tena. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwanahabari. Pia kuna habari inayosema Tanzania China kuimarisha biashara ya mifugo, uvuvi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwanahabari. Pia kuna habari nyingine inasema mapya ya Chadema kwenda mahakamani, wagomea wito wa polisi hatima ya kesi yao. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Mwanahabari. Pia kuna habari nyingine inasema Koja yaeleza mafanikio mafunzo Imamu Husani. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Mwanahabari. Pia kuna gazeti nyingine inasema Twalguru ya ipa tano serikali watumishi halmashauri kulipwa hazina. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Mwanahabari. Na Mwanahabari michezo, habari kubwa inasema Mwenda apewa goodbye Simba yao ya saba ubora top 10 Kafu. Mwenda apewa goodbye Simba ya saba kwa ubora top 10 Kafu. Pia kuna habari nyingine inasema mwenyekiti Simba kijueni Sami atoa angalizo. Pia kuna habari nyingine inasema Real Madrid wamkazia Vinicius Junior. Pia kuna habari nyingine inasema Barcelona yakataa pauni milioni 23.9 kwa Roque. Na bila kupoteza wakati, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, ninakusogezea pia gazeti la Majira. Habari kubwa katika ukurasa huu wa mbele inasema Nchimbi atoa onyo kali kwa wanasiasa. Wizara ya mifugo na uvuvi. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti Majira. Bodaboda adaiwa kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi. Ni habari ya kusikitisha kabisa hii. Vijana wetu wa bodaboda sijui wana nini. Ni swala la kumwomba Mungu awarekebishe. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti la Majira. Pia kuna habari nyingine inasema TAKUKURU yaokoa mabilioni ya fedha za miradi Tabora. Habari kamili ukurasa wa pili. Pia kuna habari nyingine inasema kikao cha kuboresha uandaaji wa mipango ya bajeti na bajeti chafanyika. Na habari nyingine hapa hivi inasema mkakati wa upunguzaji wa gesi joto waandaliwa. Na nikimalizia na habari inayosema wanamtandao wapiga mapendekezo mabadiliko sheria ya rushwa ya ngono. Na Majira michezo, habari kubwa inasema Coastal Union yatua kwa kishindo Angola, Kamil Gado kwa vaa Bravo do. Na habari nyingine inasema Simba KMC kama mlivyosikia kuhusu Aweso. Simba KMC kama mlivyosikia kuhusu Aweso. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Majira. Na mkononi mwangu pia ninalo gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa inasema siri ya Samia kuibeba sekta ya elimu ya anikwa. Ni uwekezaji wa kihistoria shule za awali hadi vyuo vikuu. Mpango asema vijana wakielimika maendeleo ya hayaepukiki. Asema kwa idadi yao Afrika Mashariki ni baraka kiuchumi. Habari kamili ni ukurasa ule wa 24, ukurasa ule wa 4 gazeti hili la Tanzania Leo. Pia kuna habari inasema wanawake mbaroni kwa kumpora bodaboda fedha shilingi 4,000. Wanawake mbaroni kwa kumpora bodaboda fedha shilingi 4,000. Ni habari ya kusikitisha kabisa hii. Bodaboda ameporwa shilingi 4,000 kwa na wanawake. Pia kuna habari nyingine inasema anwani za makazi milioni 12 nchi nzima kuhusishwa. Anwani za makazi milioni 12 nchi nzima kuhusishwa. Pia kuna habari nyingine inasema CCM yaonya wanasiasa kuchunga ndimi zao. CCM yaonya wanasiasa kuchunga ndimi zao. Dr. Nchimbi waasa kuepuka matamshi ya kuhatarisha amani. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Tanzania Leo. Pia kuna habari inasema kivumbi uchaguzi bunge A Mashariki cha timka. Na habari nyingine inasema Gamondi asuka jeshi kuitoa Vital O.
Habari kamili ni ukurasa ule wa 24 gazeti hili la Tanzania Leo. Tanzania Leo michezo, habari kubwa inasema striker la mabao la saini kimafia. Modoiji amaliza mchezo dakika za mwisho. Hatimaye Ayubu Lakred amriwa kumpisha. Habari nyingine inasema maamuzi magumu, Fabrice Ngoma kumpisha huyu. Fadhul apata dawa ya mabao, akoki bunduki zake. Habari nyingine inasema mziki mnene, Simba FC ya watuliza mashabiki. Na bila kupoteza wakati, ninalo pia gazeti nyingine la Leo Yetu Ndiyo Kesho Yetu Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili linasema Samia kuendeleza ushirikiano na Cuba kwenye sekta ya afya, elimu, kilimo, utalii na teknolojia. Na habari nyingine inasema mwanahabari mwanamke wa Kenya ashinda tunzo ya BBC. Mwanahabari mwanamke wa Kenya ashinda tunzo ya BBC. Pia kuna habari nyingine inasema homa ya nyani sasa ni dharura ya kiafya Afrika. Na habari nyingine inasema agizo la Samia ujenzi ofisi ya bodaboda yatekelezwa. Na habari nyingine inasema Dr. Nchimbi, viongozi wa siasa tuchunge ndimi. Na habari uchaguzi mbunge wa Iela Septemba 5. Na hivyo ndivyo navyohitimisha gazeti hili la Leo Yetu Ndiyo Kesho Yetu Uelekeo. Na moja kwa moja ninakusogezea gazeti la Uelekeo Sport. Habari kubwa inasema Vital O ya ivimbia Yanga, wanajangano wametulia kimya, wana wasikiliza tu. Na habari nyingine inasema KMC waita Simba mezani ni baada ya TFF kumrudisha Aweso kwao. KMC ya waita Simba mezani ni baada ya TFF kumrudisha Aweso kwao. Coastal Union hiyo Angola. Coastal Union hiyo Angola. Na bila kupoteza wakati, nalo pia gazeti la Mwanaspoti habari kubwa hii leo inasema Simba Aweso ngoma nzito, Simba Aweso ngoma nzito, striker mpya amchomoa Ayubu Kamara da. Habari nyingine inasema Dube Mudathiri kuna kitu Yanga, Gamondi apewa ramani kwa Pacome mjipange. Na habari nyingine inasema Gwed aanza mikwara mapema. Na habari nyingine inasema matukio yaliyojiri Olimpiki 2024. Habari kamili ni ukurasa ule wa 4 wa 14 gazeti hili la Mwanaspoti. Pia kuna habari inasema Arteta aambiwa sajili striker mpya, aambiwa sajili striker mpya. Pia kuna habari inasema toleo maalum ligi kuu bara ndani. Pia kuna habari nyingine inayosema Bangua Bongo na sport, Mwana Sport. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa magazeti hii leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Nikukumbushe basi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Na pia ninalo gazeti la Nipashe. Nipashe hii leo habari kubwa inasema ndoto imetimia, usafiri SGR wazinduliwa baada ya miaka 29, Samia ilikuwa vigumu. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Nipashe. Pia kuna habari nyingine inasema wakulima waoneshwa fursa masoko ya mazao nje. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari inasema wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa. Habari kamili ni ukurasa wa 10. Ni habari ya kusikitisha kabisa na kuhuzunisha kuwa wanafunzi wetu wanasomea katika madarasa ambayo hayana paa. Ni habari ya kusikitisha kabisa mpenzi mtazamaji. Pia kuna habari nyingine inasema Kamala amkaba koo Trump Marekani. Habari kamili ukurasa wa 13 gazeti hili la Nipashe. Mbaroni madai kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine inasema Biteko akoleza moto wa uchaguzi rais TLS. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Wachezaji Simba watoa ahadi nzito. Habari kamili ukurasa wa 24. Ni ahadi gani hiyo? Pata gazeti lako la Nipashe. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha mpenzi mtazamaji wa Deopa TV.